We binti, hebu ingia ndani ya gari basi tuongee, make naona uko huko tu hapo nje kama vile afu hauna harakati fulani hivi. Hebu ingia basi kwanza tuzungumze, mi nataka nikusaidie maisha yako yabadilike kabisa.
Kwanza babu, naomba unipishe hapa, nitakuitia mwizi bure.
Mume wako kitu gani bwana? Mbona hata mi na mke hapa. Wewe acha hizo mambo zako bwana, wewe ingia ndani ya gari bwana, tuongee. Unitie mwizi bwana, mwizi nini? Na wewe ingia bana ndani ya gari, mimi na wewe tuzungumze bwana.
Mwizi, mwizi, mwizi! Jamani, mwizi!
Huyu binti anataka niletee tu hapa msala mimi. Ah, ananitia mwizi kitu gani? Bora niwashe ndinga yangu nisepe zangu bwana.
Nikwambie mme wangu, yaani leo nimekutana na majanga huko barabarani, wewe acha tu. Si nimekutana na mzee tena niambia niingie kwenye gari.
Kwani aliyekwambia uingie kwenye gari ana kitambi, ana hela au tu na yeye gari ni ya kuazima na yeye sio yako? Hebu niambie vizuri mimi nijue sasa kama ni majanga au ni bahati.
Yeye anaonekana kama vile ana pesa hivi, maana gari linaonekana la kwake, lakini ni mtu mzima mme wangu. Ni mzee fulani hivi mwenye pesa zake anaonekana.
Kumbe sasa sio majanga mke wangu, hiyo ni bahati bana. Inabidi sasa hapo mke wangu tucheze kamchezo. Wewe si unapajua anapopendeka kupaki hiyo ndinga yake.
Ndiyo mme wangu, napafahamu anapopaki gari lake.
Safi mno, safi mno mke wangu, yaani hapo safi sana kama unapajua. Sasa inabidi huyu tumcheze kamchezo, yaani inabidi wewe umdange dange, umdange dange mpaka na sisi tupate hela ya kununua ndinga nyingine kali, maana najua huyo ni sponsor.